Kamishna msaidizi wa uhifadhi naitwa Abel Peter, ambaye ni mkuu wa hifadhi ya taifa ya Katavi. Hifadhi yetu ya taifa ya Katavi ilianzishwa miaka ya 1974.
Mm.
Na kwa mwaka huu 2024 ndio tunatimiza miaka 50.
Mm. Mhm.
Na miaka 50 kwa sherehe inakuwa ni kama golden anniversary, inakuwa ni sherehe maalum sana ya kutimiza miaka 50.
Mm.
Sasa katika ushiriki wa Mwanakatavi, sisi tutakuwa na banda letu maalum katika ule uwanja wa Azimio, ambapo tutakuwa na vitu mbalimbali ambavyo tutakuwa tunavionyesha kwenye haya maonyesho ya Mwanakatavi, na tutatoa pia huduma. Tutakuwa na gari ambalo litakuwa linaonyesha baadhi ya vivutio tulivyonavyo, kwa maana ya inaitwa cinema. Pia tutapata fursa ya kuonyesha ile sinema maarufu aliyoigiza Mheshimiwa Rais, ambayo ni sinema ya Royal Tour.
Mm.
Tutaionyesha kwenye eneo la banda letu. Kwa hiyo na mambo mengine pia tutakuwa tuna magari maalum ambayo pia yatapeleka wageni hifadhini, yale ya utalii yale makubwa. Na kila moja tutakuwa na magari mawili ambayo sasa tutakuwa tunapeleka watu kwenda kuona tulivyonavyo, vivutio vilivyonavyo kwenye hifadhi ya taifa ya Katavi. Lakini kikubwa sisi tumepangiwa siku maalum katika hii wiki ya Mwanakatavi. Tunafahamu tarehe 25 mwezi wa 10 ni siku maalum ya ufunguzi, lakini sisi uhifadhi na utalii tumepangiwa siku ya tarehe 29.
Mm.
Tarehe 29 ni siku yetu ya uhifadhi na utalii. Na hii siku sasa, kwa sababu tunatimiza miaka 50, maadhimisho yetu ya miaka 50 yataanzia pale kwenye ule uwanja wa Azimio, na baadaye tutakwenda uwanja wa Sitalike pale karibu na hifadhi yetu kwenye kata ya Sitalike. Na tukitoka hapo tutakuwa na shamra shamra pale, kutakuwa na burudani, kutakuwa na mambo mengi, na tunategemea mgeni rasmi katika siku yetu hiyo atakuwa naibu waziri wetu wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa DUNSTAN Kitandula, mbunge, ndio atatuongozea kama mgeni rasmi. Na tutakuwa na mambo mengi hifadhini. Kwanza tuna hosteli ambayo tulishirikiana na kuitengeneza hosteli katika sekondari ya Sitalike. Kuna hosteli kubwa kwa ajili ya wasichana ilijengwa pale kwa ushirika kati ya Hifadhi za Taifa TANAPA na TEA, wasimamizi wa elimu hawa. Kwa hiyo tutafanya uzinduzi wa ile hostel. Ni hostel kubwa, kwa hiyo itafanywa uzinduzi ili pia tuonyeshe jitihada zetu katika kushirikiana na jamii. Pili, tutakuwa na kuweka jiwe la msingi katika mradi wetu mkubwa wa kuendeleza hifadhi. Kuna mradi mkubwa ambao unaendeleza hifadhi yetu ya taifa ya Katavi na hifadhi ya Mahale, na una mambo mengi pia kwenye jamii, na tutakuwa na uzinduzi wa huo mradi. Ni mradi ambao una thamani ya takriban bilioni 56, na huu mradi unahusisha ujenzi wa nyumba za watumishi. Zitajengwa nyumba 12 za watumishi, yatajengwa madaraja zaidi ya 3. Kutakuwa na ujenzi wa karakana yetu, na upande mwingine wa jamii kuna ujenzi wa vituo vya afya, mashule kwenye zile sehemu ambazo tuna ushoroba unaounganisha Katavi na Mahale
Mm.
utapitia.
Kwa hiyo jumla kwenye jamii ni vijiji 32 vinahusika kwenye huo mradi. Lakini upande wa Mahale, hifadhi ya taifa Mahale, kutakuwa pia na ujenzi wa ofisi kubwa. Kutakuwa pia na ununuzi wa vitendea kazi kwenye sehemu zote mbili hivi. Kwa upande wetu Katavi kuna magari matatu yatanunuliwa, alafu na mtambo mmoja, ule mtambo mkubwa, na tunategemea siku hiyo pia mtambo utakuwa umefika mmoja na utazinduliwa. Hapo baadaye tutakwenda kwenye hifadhi, tunategemea kwa sababu tutakuwa na watu wengi pia wamelipia kwenda hifadhini. Tutaenda yale maeneo maalum ya utalii yanaitwa Iku, na kule watu wataweza kuona baadhi ya wanyama, viboko, mamba, tembo, nyati. Alafu baadaye huko huko tutakuwa na kile chakula cha porini kinaitwa bush lunch, kitafanyika kule kule ndani. Kwa hiyo hiyo siku ya tarehe 29. Kwa hiyo tunategemea tukimaliza hiyo kutakuwa sasa na ule usiku wa Mwanakatavi ambao sasa utakuja kufanyika mjini, na tunatarajia pia kadri tunaenda tutatoa taarifa maalum za kutambua, ni kama tunzo kutambua wale walioshiriki katika hii miaka 50 kuiweka Katavi katika hali iliyofikia sasa hivi. Kiujumla hali ya uhifadhi ni nzuri. Hifadhi yetu ilianza miaka hiyo 74. Miaka 74 ilikuwa na square kilomita za mraba 2200 na kitu. Lakini miaka ya 1997 eneo la hifadhi liliongezwa, ilifanyiwa upanuzi ikaongezeka tena square kilomita 2000 na kitu. Kwa hiyo jumla sasa kilomita zetu za mraba za hifadhi yetu ya taifa ya Katavi ni 4471. Na hii ukiweka hifadhi zote za taifa tunazo hifadhi 21. Hii hifadhi yetu ni hifadhi ya 5 kwa ukubwa, na inatanguliwa na hifadhi ya Burigi Chato, Serengeti, Ruaha National Park na Mwalimu Nyerere. Hizo ndio zinatangulia, lakini hii ni ya 5 kwa ukubwa. Kwa hiyo kiukubwa iko ni hifadhi nzuri, lakini pia kwa mwaka huu tunajivunia kitu kimojawapo ambacho ni kitu kisicho cha kawaida, kuwa hifadhi yetu katika hifadhi 10, top 10, hifadhi 10 za Afrika, hifadhi yetu mwaka huu imetangazwa kama eneo zuri la kutembelewa.